Hakuna mji wowote duniani ambao umekuwa muhimu sana kama mji wa Jerusalem. Mji wa Jerusalem ni mji ambao una umuhimu kwa Wayahudi, Wakristo na Waislamu pia. Mji wa Jerusalem unaojulikana kama mji wa amani, lakini Jerusalem ya leo na hata ya kihistoria haujawahi kuwa mji wa amani. Umewahi kuharibiwa mara mbili na kugombewa mara 16, kuzingirwa na majeshi mara 23, matukio ya kushambuliwa mara 52 na kudhibitiwa na tawala mbalimbali mara kadhaa. Jerusalem imewatenganisha watu na pia kuwaunganisha kutokana na kuwa na imani moja kuwa mji huo ni mtakatifu. Mji wa Jerusalem ni mji wa kale sana, ukiwa na umri wa miaka 4440 au zaidi. Kwa zaidi ya karne tatu ya uwepo wa mji huu, madhehebu matatu yamepigana sana kuudhibiti mji huu: Wayahudi, Wakristo na Waislamu. Haya madhehebu matatu yote yana chimbuko kutoka kwa Nabii Abraham au Ibrahim, kwa kuwa haya madhehebu yote matatu yanamchukulia Abraham kama baba wa imani. Vitabu vyote vya madhehebu haya, yani Tora, Biblia na Quran, vinamtaja Abraham. Wakristo na Wayahudi wao wanadai chimbuko lao ni mtoto wa pili wa Abraham, Isaac. Waislamu wanadai chimbuko lao linatoka kwa mtoto wa kwanza wa Abraham, Ismail. Hii imani ya chimbuko imechangia sana katika kuleta utengano baina yao, japo Jerusalem umekuwa ni mji ambao wote wanauamini kama mji mtakatifu. Katika lugha ya Kiebrania, Jerusalem unajulikana kama Yerushalayim, mji mtakatifu wa Wayahudi. Sinagogi la kwenye mlima wa Jerusalem ni ambalo nyumba za ibada zilitumiwa na Wayahudi zikiwemo marefu ya miaka. Kwenye ukuta wa magharibi wa sinagogi na mlima inayosemekana ndilo lenye mabaki ya mwisho ya nyumba hizo za ibada, leo hii linachukuliwa na ndilo eneo takatifu katika imani ya Kiyahudi. Wayahudi wanaposali huelekea kwenye ukuta wa magharibi wa Jerusalem kama ambavyo Waislamu huelekea Kaaba Maka. Jerusalem pia ni eneo takatifu kwa Waislamu ambapo lugha ya Kiarabu inajulikana kama Al-Quds, ikiwa na maana ya eneo takatifu. Hili ndio eneo ulipo msikiti wa Al-Aqsa ambapo ni eneo la tatu takatifu katika Uislamu baada ya Maka na Medina. Juu ya sinagogi la mlima kuna kuba ya mwamba, Dome of the Rock. Hii ndiyo eneo ambapo Waislamu wanaamini kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipaa kwenda mbinguni. Kwa Wakristo, Jerusalem inatajwa kama Salem kwenye Biblia. Hii ni jina la kale la Kiebrania ambalo limehifadhiwa kwenye jina la sasa Jerusalem. Mji huu ndipo lilipo kanisa la kaburi takatifu Holy Sepulchre, ambalo Yesu ndipo alisulubishwa, akazikwa na kufufuka. Hivyo utaona kwamba Jerusalem ni sehemu muhimu sana katika imani ya madhehebu hayo matatu. Lakini ni nani mmiliki halali wa eneo hili? Ni vigumu kupata jibu la moja kwa moja kwa swali hili. Endelea kufuatilia makala hii sehemu ya pili itakayokujia hivi karibuni.